Lakini ni kipi ambacho mmekichukua kama wachezaji na mtakifanyia kazi pengine next time mashindano mengine yako mbele tutakuwa imara zaidi ya tulivyomalizia?
Kikubwa ni kupambana, lakini pia kuweza kuzitumia nafasi. Ukiangalia vizuri mechi ya leo tulipata nafasi katika kipindi cha kwanza, lakini tulishindwa kuzitumia. Wenzetu kipindi cha pili wamepata nafasi, wameweza kutumia. Kwa hiyo tunapocheza michezo mikubwa kama hii, basi kila nafasi inayopatikanika lazima tujitahidi tuweze kuitumia ili kuweza kujihakikishia ushindi katika mchezo. Kwa hiyo unaposhindwa kuitumia nafasi, wenzako wakija akiweza kuitumia, basi ndio inatokea kama hivyo ambavyo tumetokea leo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunahitaji kuelewa na kuendelea kujifunza na kuendelea kupambana.
Mechi nne kwenye mashindano ya CHAN zimewaimarisha kwa kiasi gani?
Zimetuimarisha kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ukiangalia michezo yote ilikuwa migumu, hakuna timu ambayo ilikuwa nyepesi, na tulipambana tokea hatua ya kwanza, lakini ukiangalia leo ndo naamini Mwenyezi Mungu ndo alichokuwa ametuandikia, na sisi kama wachezaji tulipambana, lakini tumeshindwa kutumia.
Kwako kama nahodha, mashindano haya yameacha alama gani?
Naita alama kubwa kwa sababu ndio mara yangu ya kwanza na nahodha national team katika mashindano makubwa kama haya, na kiukweli tumeweza kufikia hatua ambayo miaka ya nyuma hawakuwahi kufika. Kwa hiyo mimi kama mchezaji na shukuru, lakini yote kwa yote tunawashukuru wachezaji wenzangu walionyesha support kama kiongozi wao na tumeweza kufikia hatua hii.
Na kuwa nahodha wa Taifa Stars mbele ya wachezaji ambao wengi ni seniors kwako inatengeneza taswira gani kwako binafsi kama mchezaji, lakini kama nahodha wa national team?
Ni kitu kizuri ukizingatia kuna wachezaji wakongwe ambao walikuwa kwenye timu, lakini walimu na uongozi waliona kwamba napaswa kuwa wakipambana kuwaongoza wote, lakini pia ni washukuru wote ambao walikuwa katika timu wakongwe ambao walikubali lile ambalo lililetwa na kuchukua kama kiongozi na wakanipa support kuanzia tunaanza mashindano mpaka leo.
Mchezo gani ambao umekuwa mgumu kwenye mashindano haya ya CHAN?
Michezo yote ilikuwa migumu, lakini michezo ya nyuma tulifanya vizuri na tuamini kwa sababu tulitumia nafasi zetu, lakini mchezo wa leo tulipata nafasi katika kipindi cha kwanza, lakini tulishindwa kuitumia.
Kwa Watanzania, neno lako.
Mimi nawashukuru sana Watanzania kwa niaba ya wachezaji wenzangu, nawashukuru sana kwa sababu wamekuwa wakitusupport toka mchezo wa kwanza mpaka hivi mwishoni, na hata ukizingatia tumefungwa mwisho, lakini wakapiga makofi kwamba ku appreciate kile ambacho tumeweza kufanya. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunawashukuru sana, lakini pia tungependa kuendelea kuwaomba watusapoti kwa sababu kuna michezo mingine inakuja mbele ya mashindano mengine. Kwa hiyo support yao ni muhimu na tunawaomba sana waendelee kusupport. Asante sana.
Kufanya mazoezi kwa bidii ambayo mwalimu anahitaji, na mwalimu anakufunza mazoezini ili ufanye vizuri kwenye mechi. Kwa hiyo anapokupa maelekezo yake ukiyafuata, ukiongeza na yako yakawa mazuri, unaweza kutengeneza matokeo.
Yakub, mashindano haya yameandika historia gani kwenye maisha yako ya soka na kitu gani unajivunia hasa?
Najivunia kwa sababu ndo mara yangu ya mwanzo kucheza mashindano haya, ila nashukuru Mungu amenifikishia ni mechi ya tano, nimeruhusu magoli mawili, sio mbaya, ni performance nzuri. Kila siku tunapoenda nazidi kujifunza baadhi ya mambo, napanda napata jina. Neno kwa mashabiki, kwanza nawapa hongera kwa kutusapoti, maana bila wao hatuwezi kucheza, na waendelee kutusapoti kwa sababu timu ya taifa haifi leo, inaendelea kuwepo siku baada ya siku. Kesho kutwa kambini tena kwa ajili ya kombe la dunia, ndio maana kwa hiyo waendelee kutusapoti, bila wao hatuwezi kufika.
Kwa namna gani michuano hii imeimprove career yako?
Michuano hii imeweza kunizidishia jina. Imeweza kunizidishia jina na ndo mara yangu ya kwanza kucheza michuano hii. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa kuweza kuperform vizuri.
Ni nadra sana kwa Tanzania makipa kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Tutarajie hili kwako wewe kuwa mchezaji wa ni nadra sana kwa Tanzania makipa kutoka nje kucheza soka la kulipwa nje ya Tanzania.
Ewa.
Tutarajie hili kwako wewe?
Tarajieni kwa sababu miongoni mwa malengo yangu ambayo nimeweka ndio hilo moja. Sitarajii kuwa Tanzania. Asante sana.
Kama pole.